Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Daraja la Kunduchi mkoani Dar es Salaam ambalo limesombwa na mafuriko yaliyojiri hivi karibuni limeendelea kukarabatiwa kwa kasi kubwa na kupelekea urahisi wa watumiaji wa barabara hiyo ambao walianza kuwa na wasiwasi wa kuzunguka umbali mrefu ili kuelekea maeneo ya mjini. Wakizungumza na Kurasa, wameipongeza kasi ya serikali, huku mhandisi wa daraja hilo akisema ukarabati wa sasa utakuwa imara kuliko ule wa mwanzo.
Kama maji yatakavyokuja, yasipokuja na takataka, maana maji yakija na takataka yakiziba mdomo, maji ndo anatafuta njia nyingine. Kwa hiyo maji yakija, maji kama maji bila takataka yatapita kule, lakini yakija na takataka, kubomoa hapa itakuwa ni ngumu kwa sababu ya material yaliyowekwa pale na ushindiliaji wake.
Bana, hili daraja bana ilikuwa ni changamoto siku ya mafuriko, tulikuwa hapapitiki kabisa, lakini sasa hivi alhamdulillah serikali imepambana mpaka sasa hivi kunapitika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa juhudi yake.
Unaendelea vizuri, naona maendeleo, ila waongeze spidi kutokana na mvua zinazoendelea, kwa sababu wanaweza wakaendelea hivyo, alafu maanake akijaa maji hapa unashindwa hata kupita huku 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 huku.
Tuendelee na Kurasa. Wachimbaji wa madini ya dhahabu pamoja na wavuvi mkoani Geita wametajwa kuwa ni miongoni mwa makundi ambayo hayana utamaduni wa kutumia vyoo kutokana na imani potofu kuwa wakitumia vyoo uzalishaji wao unapungua. Hayo yamesemwa wakati wa ufunguzi wa kikao cha idara ya afya mkoani Geita kutathmini mafanikio na changamoto zinazoikumba idara hiyo, huku maagizo ya idara ya afya yakitolewa kuwekeza nguvu ya kutoa elimu kwa makundi hayo mawili.
Kuna imani mbalimbali potofu zilizopo katika maeneo hayo. Mvuvi akiwa na choo anaamini hapati akienda kuvua. Mchimbaji hataki kuwa na choo.
Miongoni mwa mikakati ambayo tunayo ni pamoja na kuhakikisha watu ambao wanafanya kazi mwaloni wote, hasa wale wakazi ambao wameamua kufanya makazi kule, ni lazima wawe na vyoo.
Maana yawezekana hapa kwetu kwenye ofisi za mgodi chakula kikawa kinatengenezwa humu ndani kwa mazingira safi na salama. Kwa hiyo sisi tulioko humu tusipate nini? Tusipate shida. Lakini wale walioko wanaopata chakula matandani wakapata shida.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baada ya daraja lililojengwa na mbunge wa Kawe kwa ushirikiano na bodaboda wa Tegeta kusombwa na mafuriko yaliyotokea hivi karibuni, wananchi wa maeneo ya Tegeta kwa Ndevu wanalazimika kulipia kuanzia shilingi 200 ili kuvuka kwenye kivuko cha muda kilichojengwa na vijana walioamua kujiongeza ili kupata riziki. Wakizungumza watumiaji wa njia hiyo wameiomba serikali kujenga daraja la kudumu ili kuunganisha wananchi kutoka Salasala na Tegeta kwa Ndevu.
Hapa tunalipia 500 kwenye kidaraja cha mchongo hichi, lakini daraja letu ndo lilikuwepo hili. Sasa hivi ndo kama hivyo tunavyoona tunateseka bwana. Hali ishakuwa ngumu kama hivi hapo, kuna wanafunzi wanapita wanapata shida kwenda shuleni. Sometimes wanakuja maji yamejaa, waende shule wanarudi nyumbani tena.
Kwa hiyo inahitaji kila wakati uwe na pesa kulipia, na kama huna pesa inabidi uingie kwenye maji taka na ambayo inaweza kukuletea matatizo, yakaleta matatizo ya kiafya. Tunalipia inategemea shilingi 200, 300, 500.
Ili daraja ukishalipa 500 kwa si bodaboda tayari umeshamaliza. Mpaka kesho tena unalipa 500 tena. Kwa wananchi ndo kama hivyo, inategemea, unaweza ukaja ukatoa 500, 200, 300, ila sio chini ya hapo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaud Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.